Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Paul Maker on the beat.
Tuko very special.
Okay.
Inategemea na mtu yeye mwenyewe anavyo feel.
Kajala, wewe umefanya uwekezaji?
Yeah, mingi sana.
Uwekezaji.
Yeah.
Sawa. Leo Urban anazindua duka lake, lolote labda unaweza kumwambia chochote labda.
Mimi namwambia amefanya kitu kikubwa kwa sababu tulitegemea vitu kama hivi tunaviona Dodoma, nini Dar es Salaam, maduka mengi kama hivi, lakini amefanya Dodoma. Kwa hiyo ametaka na watu wa Dodoma wasi wanapata shida kwenda Dar kununua vitu, na amewekea bei kama watu wanavyopata Dar. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kajala, kuna haya mambo ambayo yanaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii na kuna sasa hivi nickname mpya ambayo baadhi ya watu wamekupa wewe eti mama wa taifa. Unaposikia hivyo unajisikia?
For me it's okay. Kwa sababu watu ndio wameamua.
Okay.
Mimi sina shida.
Okay.
Yeah.
We, okay.
Kajala, tuhame kidogo kwenye issue ya Mega Store ambayo inafunguliwa. Turudi kwa upande wa wewe kama Kajala na Paula kama Paula. Ni kwamba mzazi mwenzako, I mean babake na Paula, inaonekana kama yuko mbali kidogo na familia, yani hayupo close na mtoto. Hii kidogo labda unaweza ukaizungumzia chochote kile watu wajue.
No, siwezi kuongelea hiyo.
Ungezungumza kidogo ili watu wajue labda kwa nini P-Funk yuko mbali sana na Paula.
Siwezi kuongelea.
Sawa.
Anyway, na hiki ambacho kinaendelea labda mtandaoni, Kajala nani Paula anajiachia sana na Rayvanny, wanaenda huko wanaenda Zenji, wanarudi hivi. Hii kwako wewe unaichukuliaje ukizingatia kwamba bado Paula ni mwanao na ni mwanafunzi?
No comment.
No comment. Kwa hiyo kama mama umeapprove Rayvanny aweze kutoka na mwanao ikiwa bado,
No comment. No comment.
lakini alitakiwa ende form 5. Kaja.
No comment.
Why no comment? Na wewe ni mama.
No comment.
Kajala, unatofautisha vipi brand yako na brand ya mtoto wako hasa unapokuja kwenye swala zima la biashara?
Paula yeye ameingia, unajua Paula amejulikana kupitia sisi. Paula so mwanamuziki, so act movie wala afanye kitu chochote. Yeye ni mtu ambaye anapenda tu kufanya photoshoot na mambo yake yani mengine. Kwa hiyo yeye amejulikana kupitia sisi. Kwa hiyo sisi hatujui mbeleni yeye anataka kuwa nani. Japo anatuambia anataka kusomea nini, hiyo ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo baadaye, kwa sababu bado ni mdogo, hivyo vyote ni ujana, hamna mtu ambaye hajapitia, hajafanya hivyo vitu. Mimi kwenye umri wa Paula tayari nilikuwa nina mimba Paula namlea. So hivyo vitu hamna mtu ambaye hajapitia. Hata mtu yote ambaye ananisema au anaongea, it's just mimi naona tu okay.
Okay.
Maybe
Umesema hapo kwamba Paula anataka kwenda kusomea kitu. Ndoto za kusoma bado zipo kwa Paula?
Of course, bado mdogo sana na anajua anachokifanya, msimuone kama ni mtu mjinga.
Ukiwa kama mama, kuna muda ulifika ukatamani kutafuta mtu mwingine ambaye atamsaidia Paula kwa changamoto ambazo amezipitia hapa kati kama vile mwanasaikolojia au watu wengine wa ziada?
Hapana, mimi nipo, kwa nini nihangaike? Yaani mimi I think mimi ni the best, naweza kufanya kila kitu.
Wewe mwanao unamwona yuko sawa?
Yeah, yuko sawa.
Lini tutegemee Paula kwenda shule?
Soon.
Soon. Tunavyomwona kwenye mitandao na Rayvanny, kuna kwenda shule kweli?
Soon.
Eh?
Soon.
Sawa.
Okay, anyway, ustaa ambao anaupata Paula sasa hivi unaonekana kuwa mkubwa zaidi. Yaani labda wewe katika maisha ambayo unaishi na mtoto wako, kuna chochote ambacho mshai kuzungumza labda kuhusiana na future yake au talent yote ambayo anayo, labda tukiachana tu na ustaa wa photoshoot ambao umeuzungumzia? Yaani kuna talent yote ambayo unafikiria kwamba mwanao baadaye atakuja kuwa nayo?
No comment.
No comment. Seriously?
Yeah.
Watu wanataka kufahamu.
Nadhani yeye mwenyewe kuna siku atafanya interview, ataongea vitu vyote ambavyo nyinyi mnataka kuvisikia.
Okay.
Kwa sababu ni Paula ni sio yeye ni mtoto wa miaka 2 ambaye anaweza akasemewa kitu. Anaweza akakaa akaongea na akawaambia kila kitu mnachotaka kusikia.
Okay, ulizungumzia swala zima la ujio wa unaita
Reality show.
Reality TV show, right? Bado tuko kwenye maandalizi au imeshaanza?
Yeah. No, tuna shoot bado. Lakini kuna vipindi ambavyo viko tayari, kwa hiyo TV ambayo tutaingia nao mkataba tutakuwa nao tayari, mtaona inaanza kuruka.
Tutegemee deals zozote kutoka kwenu, maana tumeona mmepata deals na GSM na nini, tutegemee deals zozote zingine?
Deals ni nyingi sana sana sana. Kwa upande wa Paula ni nyingi, zingine tunazikataa kwa sababu ana miezi michache ya kukaa da.
Kwa hiyo nyingi tunaambia kama mkikubaliana labda ni miezi hii mingapi ambayo yupo. Kwa hiyo wengine wanaotaka kufanya naye wanafanya naye, wengine ambao wanashindwa wanaacha.
Gari letu tunakuchukua.
Gari gani?
Gari ambayo ulipewa wakati wa ilikuwa ni birthday yako na alikuwa mpenzi.
Sina gari. No, sina gari sehemu yote. Sina gari sehemu yote.
Do you hate Harmonize?
Anyway, umekuwa
Unamchukia Harmonize?
Kwa nini nimchukie?
Lolote kwa Harmonize labda.
No comment.
maswali mengi umekuwa ukisema no comment, no comment, no comment, lakini hili na imani utanijibu. Kwa nini uliamua kufuta ile tattoo ambayo ulichora ya Harmonize?
Jamani, si nilichora kwa mapenzi na nimefuta kwa mapenzi vile vile.
Mnazungumza sasa hivi?
Oh, baada ya kuachana.
Mnaongea sasa hivi na Harmonize?
Hapana.
Amzungumze. Umefuta namba zake labda? Namba zake bado unazo?
No comment.
Mziki wake unazungumziaje?
Anafanya vizuri, ni msanii mzuri, yeah.
Nafanya vizuri. Okay? Unamsupport watu. Yaani ukimsupport lakini.
Kumsupport kivipi?
Yaani kama mwanzo.
Ana ngoma. Ngoma ya Harmonize na Diamond ipi kali? Mapiano.
No comment.
Oh, leo Kajala umeamua kutuambia no comment, no comment, no comment, ndo gia ambayo umeamua kuja nayo Dodoma, si ndio?
Kwa sababu mnaniuliza vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu.
Lakini si vinakuhusu?
Tunamalizia.
Hata kama
Harmonize alikupost siku yako ya kuzaliwa. Hatujaona shamla shamla Kajala kwenda pale labda kucomment bana asante na nini. Nini kwa nini?
Nilikuwa sijaona.
Ulikuwa hujaona? Harmonize star.
Yeah, he is, but sijaona.
Hakuposti.
Nitaangalia basi.
Utaangalia.
Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Haya.
Tunashukuru sana.